Nimebeba matumaini, japo machozi yanadondoka. Nitaandika historia kwa jasho na mapambano. Nenda mbali kutafuta maisha kwa ajili ya mama mjane na dada waliovunjika moyo, nitawarudishia furaha tena. Hata kama njia ni ngumu, nitapambana hadi mwisho, kwa sababu familia yangu ndiyo sababu ya ndoto zangu. Siku moja nitarudi, mikono ikiwa imejaa, tabasamu zao zitarudi, machozi yatapotea. Tutaimba pamoja hadithi ya ushindi, kutoka maumivu hadi furaha ya kweli. Safari yangu si rahisi, lakini sitakata tamaa, kwa sababu nyuma yangu kuna familia inanitegemea.
Karibu.
Asante.
Lakini mbona umekuja bila kunitaarifu kuwa unakuja?
Samahani, ila imekuwa dharura, nisingeweza kukuarifu. Kwani kuna ubaya kuja bila taarifa?
Hapana. Lakini naomba unipe dakika kadhaa. Nina mgeni. Samahani. Najua hupendi kwa hiki ninachokifanya. Lakini nahitaji pesa ili niweze kujikimu. Nakupenda sana Makambo.
Ni nani?
Alikuwa ni Moha mkopesha vyombo. Alikuwa anapitia madeni yake. Tuendelee sasa.
Sawa.
Makambo. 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 Tayari sasa ni wakati wako. Karibu.
Asante. Amekupatia kiasi gani?
30,000.
Ndio kiasi kinachoendana na thamani yako.
Nahitaji pesa. Na kila kitu kinachozunguka pia kinahitaji pesa. Nitaishi vipi bila pesa?
Kwa hiyo unaona sahihi kutafuta kwa njia hiyo?
Tusizungumzie hayo. Samahani. Natamani sana kufanya mwili wangu kuwa fahari yako, lakini nashindwa kutokana na changamoto zinazonikabili. Pesa ya pango, chakula, mavazi na mahitaji mengine. Siku nikizishinda changamoto hizi, utaamini ya kuwa mwili wangu ni fahari yako, na sitomruhusu yoyote kugusa kwa namna yoyote ile. Nakupenda.
Nisubiri siku hiyo. Natamani kama ingekuwa ni kesho. Nakupenda pia.
Ni dharura gani la kufanya kuja bila taarifa?
Nitawarudishia furaha tena, hata kama njia ni ngumu, nitapambana hadi mwisho, kwa sababu familia yangu ndiyo sababu ya ndoto zangu. Siku moja nitarudi, mikono ikiwa imejaa, tabasamu zao zitarudi, machozi yatapotea. Tutaimba pamoja hadithi ya ushindi, kutoka maumivu hadi furaha ya kweli. Safari yangu si rahisi, lakini sitakata tamaa, kwa Sababu nyuma yangu kuna familia inanitegemea.
Ndio hivyo mwanangu, mdogo wako itabidi shule aishie hapa, kwa maana sina pesa yoyote ya kumfanya aendelee na masomo yake ya sekondari, japokuwa amefaulu kwenda shule ya sekondari. Itabidi aangalie tu nini anaweza kufanya ili ajikizi kwa mahitaji yake.
Mama, kwa mwenendo huu wa maisha ya hapa nyumbani, naona kuna ulazima wa kutoka sasa, ili nikajaribu kufanya jambo lolote kwa ajili ya familia.
Kutoka unamaanisha nini?
Mimi na Kagere tumepanga kuondoka nchini ili tukatafute fursa za kimaisha South Africa. Kwa hali hapa nyumbani tunaona imetukataa kabisa. Ni wakati wako mama wa kuturuhusu na kutupatia baraka zako.
Makambo mwanangu, naweza kukuruhusu kwenda mkoa wowote ule ndani ya Tanzania, lakini siwezi kukuruhusu kwenda nchi yoyote ile ukafanye hivyo, siwezi.
Kwa nini mama? Kama nimeshindwa maisha hapa Dar es Salaam, ninawezaje kupata mafanikio nikiwa nje ya Dar es Salaam? Tafadhali naomba uniruhusu mama.
Maneno yako yananikumbusha miaka mingi sana iliyopita. Baba yako alisema hivyo hivyo.
Niruhusu tafadhali. Naamini nitakaporejea kila kitu kitakuwa sawa.
Tokea alivyoondoka sina mawasiliano naye tena mpaka hii leo, na sijui kama ni mzima ama amekufa. Siwezi kurudia makosa yale na nikakufanya wewe ukapotee tena, siwezi.
Begi lako pamoja na pasipoti yako utakabidhiwa tu ufikapo mpakani.
Ninaondoka nyumbani, moyo wangu naumia.
Hii ni kwa ajili ya usalama wako na usalama wetu pia. Mama, katika bwana zangu wote huyu mkaka sijawahi kuona.
Mama analia kimya, machozi yanatiririka. Dada zangu wamenyamaza, ndoto zimepotea,
Una akili kweli wewe? Tafuta wanaume wenye hela za kueleweka.
lakini ndani ya giza bado mwanga unangaza.
Tujichane hapa mezani. Unatoka na 20,000 wewe.
Nimebeba matumaini, japo mzigo ni mzito. Kwa ajili yao nitasimama, sitakata tamaa.